Tumeingia airport majira ya saa 6 kasoro usiku, lakini pia tumekaa pale kwa muda wa masaa 4 baada ya kuchukuliwa sample ya COVID-19, lakini kwa vipimo vyao wametupa majibu ndani ya dakika 2. Hiyo majibu hayo ndani ya dakika 2 imeonekana sisi wengine wote tuko salama, lakini watu wanne wako positive kwa vipimo vyao, wakati Tanzania tumepima wote tuko negative. Sasa baada ya hapo wakatutaka tuje karantini. Sisi tukakataa, tukasema hatuwezi kwenda karantini kwa sababu sisi sio positive, tuko negative. Baada ya hapo sasa manake wakaja askari wasiopungua 60. Kwa maana ni askari, tunazungumzia askari jeshi. Wakatufosi tuingie kwenye basi, tumeingia kwenye basi. Baada ya kuingia kwenye basi walituambia tunakwenda kwenye hoteli ambayo serikali ya Angola imelipa, na wametutoa mjini. Tumetembea mwendo wa masaa 2.5, tuko nje kabisa ya mji, yani tukiangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma ni pori tupu, na tumeletwa kwenye isolation place ambayo yenyewe ni hospitali ya jeshi, na mbaya zaidi timu tunayokwenda kucheza nayo ni ya jeshi. Lakini pia baada ya kufika hapa walitulazimisha tushuke tuingie room, tuingie kwenye isolation, kwa maana ya kila mmoja kwenye chumba chake, tukae kwa muda wa siku 3. Lakini pia sisi tukakataa kushuka. Baada ya kukataa kushuka, askari jeshi wakaamrisha basi lifungwe na wao pia wameondoka. Kwa hiyo hapa naongea kutokea ndani ya basi, tumezuiliwa ndani ya basi, tumefungiwa na wao wenyewe wameondoka. Lakini kibaya zaidi, toka tumeingia hatujanywa hata maji, na hatujui tunapata wapi chakula, hatujui maji tunapata wapi. Lakini jambo ambalo sisi tunalishangaa sana, kwa sababu tumekuja kwenye ndege moja na wahudumu watoa huduma wa ndege watano ambao na wenyewe wamepimwa, maana yake na wao pia walipaswa kuwa huku tuko nao, lakini wao wamewaruhusu, wamekwenda hotelini mpaka hivi sasa wamekwenda kupumzika hotelini, hawana shida yoyote. Shida iko kwetu kwamba haturuhusiwi kwenda kokote, haturuhusiwi kufanya chochote. Tunachoruhusiwa sisi ni kitu kimoja tu, tuingie kwenye isolation room.
Tusaidie tena, ni wachezaji gani ambao wamekutwa na COVID-19?
Ni Lucas Kikoti, lakini pia ni Frank Tangalo, Fred Tangalo pamoja na Hamisi Faki Mgunya. Huyu wanne ni CEO wetu Omar Kaya.
Sawa, asante sana.
Na mpaka hivi sasa hatujui wenzetu wamepelekwa wapi. Lakini pia sisi tuliwaomba kwamba kama inashindikana kabisa, badala ya kuingia karantini, ni heri waturuhusu turudi kwetu Tanzania. Hakuna chochote wanachokubaliana na sisi. Kwa maana hiyo ni kwamba tupo hapa ndani ya basi, pasipoti zetu zote wamezichukua, lakini pia hapa tulipo hakuna hata robo lita ya maji, na hatujui chakula tunapata wapi, hatujui maji tunakula wapi. Tupo tu kana kwamba ni wahalifu fulani vile. Na namna walivyotutreat kutokea airport tumeshangaa sana, ya vipimo vya COVID, askari 60, askari jeshi, lakini pia tumeeskotiwa kutoka huko mjini mpaka hapa tulipo kwa kutumia wanajeshi, na wametulinda kwa mitutu mikali tena ile ya kivita. Pia vile vile tulipokataa kushuka, wanajeshi ndio walioamuru basi lifungwe, basi limefungwa na wao wameondoka. Hapa tunapoongea wameachwa askari wawili pamoja na dereva.
Asante sana. Tusaidie jina lako.
Naitwa Hassan Zidadu Kungu, mwenyekiti wa Namungo Football Club.
Asante.
Shukrani.